Baba. Hapi. Naomba tuvumiliane mwanangu. Unajua? Naomba tuvumiliane. Leo wewe kesho mimi. Na kuamini wewe mwanajeshi mwanangu. Alafu sinajua tena shemeji yako. Au sio? Usiku mwema.
Brother, brother unasikia. Mimi nakwambia kweli unazingua. Hebu angalia vitu ambavyo unanifanyia mimi kaka. Yaani ni unfair kabisa. Yaani vitu ambavyo unanifanyia wewe sio vizuri. Wewe unakaza kunilaza mimi chini kwa ajili ya mwanamke wako. Siku ya ngapi?
Hivi una akili?
Na akili ndio.
Unaweza ukanipangia na chumba changu?
Sio nakupangia, mimi nakwambia ukweli. Wewe unalazaje mimi chini? Mimi nakwambia ukweli, ukweli.
Kile ni chumba changu mimi, usinipangie.
Sawa cha kwako. Kwa hiyo ndio unafanya hivi kwa sababu ni cha kwako iko chumba. Ndio maana unanifanyia hivi.
Na wewe utalala chini tu, maisha yako yote utalala chini. Eh? Niwache nisuuze koo.
Wewe brother unafanya mambo ya ajabu. Yaani mtu mzima, ndevu kibao, nywele kama hivyo, lakini mambo yako yaani alafu ile unajua ule msala ule, unajua kesi. Alafu sasa hivi hao aumwe pu anguke pu sasa hivi afe. Utafanya nini? Utafanya nini?
Unajua wewe hauna akili. Sheria imewekwa ili ivunjwe ili watu wakatumikie serikali.
Sasa kama sheria imewekwa ili itenguliwe, nenda kituo cha polisi kule kavute bangi au chukua nguruwe, nenda msikitini kule kauze. Alafu unajua sheria kama imewekwa ili ivunjwe ama imewekwa ili ipindishwe. Utaona hizo ndevu hizo si nyeusi zitakuwa kama yaani.
Kwani mimi nishavuta mara ngapi nani polisi bangi?
Eh?
Nishavuta sana.
Ushavuta sana. Unavuta nyumbani, kavutie kituo cha polisi. Nenda kavutie kituo cha polisi.
Acha kujidanganya.
Wewe unakaza kunitesa tu, biashara gani kula sana chini tu mbavu mpaka zinaniuma bwana.
Na nitakutesa mpaka kufa wewe.
Wewe unaongea tu. Lakini poa, tunafanya hivyo kwa sababu ni kwako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini utanikumbuka. Na atakuwa kukuta, utakuja unikumbuke. Trust me.
Sasa nikukumbuka mkopo Nyerere ni.
Mimi nakwambia, utakuja unikumbuke.
Nyerere huyo.
Wewe fanya unavyofanya. Wewe unaona ni sawa. Sio maisha haya.
Yaani wewe utalala chini mpaka ukija kitandani mbavu zote zimeoza pumbavu. Utalala chini maisha yako yote. Mjinga.
Dona, mbona unatapika? Una shida gani?
Sasa nasikia hapa ndo nyumbani. Sawa, tumeshafika. Unaona? Mlango huu hapa nyumbani hapa. Hapa ndo home. Kwa hapa nataka niingie ndani, nimpangilie blaza kwamba kuna moja mbili tatu kwamba kuna mgeni wake. Ili nikishamwambia hivyo mimi nakuja hapa dakika 0 nakuja kuchukua tunaingia ndani. Stay sana.
Sasa mimi nakaje nje? Kwa nini tusiende wote humo ndani?
Hapana, wewe nisubiri dakika 0, stay kweli.
Ukiingia watu tutakushika. Mimi naenda tu dakika 0 nakuja. Sawa? Blaza, sasa sikiliza. Sawa, nisikilize. Yule demu nimeshampangilia mazingira kila kitu fresh. Yuko hapo nje. Yuko hapo. Kwa hiyo cha msingi au cha kufanya sasa hivi hapo, fanya mazingira yako nini, waganga ile geti nini fresh nini, naenda kuchukua dogo ile na mlete nifanye hiyo, au sio? Yaani hivyo.
Yaani ushaanza mambo yako, ushaleta tabu zako. Mimi mambo hayo mimi siyajui, mimi ni yale hata unajua.
Baba ALWATANI nini baba hela. ALWATANI hivyo anakuwa mganga baba mwenye hela.
Unajua nitashusha jina langu.
Baba, tunachelewa hela hii nimekwambia fanya mazingira. Fanya hivyo chapu dakika 0.
Sawa sawa, fanya hivyo.
Hivyo fanya hivyo. Au sio?
Sana maisha magumu, fanya hilo basi.
Hivyo. Fanya hivyo, fanya hivyo chapu.
Hapo. Mtoto muhimu sana.
Sasa Nazi mtu ambaye nimekwambia ana matatizo, ana shida, ni huyo hapo. Kwa fanya hivyo.
Karibu binti. Karibu. Sasa ngoja tuite wakurungwa. Ngoja tuwaite wakurungwa, tuombe dua, shida yako itaisha hapa hapa. Sema yoyo.
Yao yao.
Sema yoyo.
Yao yao.
Sema yoyo.
Yao yao.
Sema magodoro ameleka maji.
Jibu.
Magodoro.
Jibu.
Magodoro ameleka maji. Magodoro. Magodoro ameleka maji. Magodoro. Magodoro ameleka maji. Magodoro. Magodoro ameleka maji. Magodoro. Ntaka nkamwambie ba.
Arbura, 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 arbura. Oh, ora baraka tu bara bala bala cuma belake.
Anasema kwamba karibu sana, ameangalia una matatizo na matatizo ambayo unayo wewe ni kwamba una shida na mume. Anasema kwamba matatizo yako yanatokana kuna mtu wako wa karibu kabisa alikuchezea wewe, alichukua nyayo zako, na mtu wako wa karibu ndio aliyekufanyia hivyo mpaka sasa hivi unashindwa kupata mume. Ila hiyo kazi ni ndogo, atakusaidia na kila kitu chako kitakuwa sawa. Utapata mume, tena mume mzuri tu, tena mwenye pesa, yupo vizuri kiufupi, atakuongezea na utakuwa na nyota na bahati. Anasema kwamba wengi walishakuwa na matatizo makubwa na makubwa, amewasaidia watu wenye wakubwa, wamekuja hapa wenye maviwe yao, wenye magari, wenye nini, kaja akawasaidia. Kwa hiyo kwa tatizo lako wewe ni kitu kidogo tu, ni muda wako tu kama hivyo, lakini kila kitu kinawezekana. Kwa brother, mazingira afanye hivyo usiku hivi.
Wenyewe wauni wenyewe wanaita nightmare.
Nightmare ndo nini? Nightmare ndo nini sasa?
Nightmare si usiku.
Tuachane na hayo nightmare, sijui ni night depressive, sijui nini. Mazingira, tumbo, njaa. Sio usiku. Matumbo yanafanya nini nini nini? Fanya hivyo.
Ila da, nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa ujasiri mkubwa sana leo. Yaani leo nilikuwa nimefunga, lakini mida mibovu tumepata 10,000. Kwa hiyo sasa ndugu yangu utachukua buku.
We, we. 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 We katika 10,000 unipe mimi buku.
Nitakupa buku.
We! Wewe.
Oya. So hapa chini pameloa. Patatoka vumbi. Yaani katika 10,000 mimi nipe buku.
Sasa ngoja nikwambie. Ana kuonea huruma nakupa buku mbili.
Unajua uache masiara, uache masiara. Hiyo hela huwezi kunipa mimi hata hiyo 2000. Unanipaje shilingi 2000 bwana? Kazi tumefanya yote pale.
Mimi nimefanya kazi kubwa. Sasa usingepandisha wewe mashetani pale.
Mashetani ya bibi yako ungepandisha mashetani yule mdada yule. Kwa hiyo kaja tu mwenyewe hapa. Ungepandisha bibi yako pale au ungepandisha ule mti pale. Mwe mwe. Kama sio yule nenda kumchukua ngamleta.
Ah, na bibi yako mbona wewe kumuita bibi yako akaja kupandisha pale?
Hayo matusi.
Matusi vipi?
Na wewe unaona rahisi kama mtu mpate tu huko ana shida umpange uongee naye umlete mpaka kubali kukaa pale.
Sawa, unataka hela utaki hela?
Si mtu anashtuka. Nani sitaka hela, nataka hela, nipe hela yangu.
Sasa unataka 2000 au ukose kabisa?
Ah. Nipe basi ngachinchi.
Unapopinda kamari kama umezaliwa nayo, sikupi hata mara moja ukaenda ukachenji.
Angalia sasa mambo yake. Unaleta mambo ya zamani, unaleta sasa hivi hapa. Nimefanya kazi baba. Nipe hela yangu mimi. Nipe ngachenchi.
Sasa kama unataka hela kweli, nisubiri hapa nikachenji hela, nikuletee 2000 yako.
Eh? Wewe unapenda kuongea masiara kweli, unapenda kuongea masiara masiara tu.
Wagwani sisi.
Wagwani shangazi yako bwana, bibi yako.
Dona mwanangu,
Be mama.
mimi ni mama yako. Nimekuita hapa tuzungumze, wala sikupigi tena. Nakufanya kama rafiki yangu. Hebu niambie, unaumwa?
Ah, mama, mi sina kitu.
Dona mwanangu,
Be mama.
huko ulikokuwa wewe na mimi nimepitia huko huko. Kwa hiyo wewe wala haina haja ya kunificha. Nieleze ukweli. Kwa nini unatapika? Una nini?
Ah, mama, nilisikia tu kichefuchefu basi.
Kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Ah, mama, mi siumwi.
Umwi. Unatapika tu?
Mi siumwi. Mi sina shida yoyote.
Hizi siku 4 zote ulikuwa wapi?
Eh?
Ulikuwa wapi siku 4 zote?
Mama, mi
Sema.
nilikuwa kwa Alwatani.
Waliwatani? Ulikuwa unafanya nini? Usijingate-ngate. Ulikuwa unafanya nini kwa Aliwatani?
Ah, mi sijafanya kitu mama.
Haya, na hizo dalili za kutapika? Kama huna homa ni ishara ya nini? Sasa mimi nataka nikupeleke hospitali, nikakupime vipimo vyote. Nijue kama una homa, una UTI, una nini. Kila kitu kitajulikana.
Ah, mama, mi siumwi.
Una mimba? We una mimba. Una mimba eh? Ya Aliwatani, si ndio? Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu. Nishakuelewa tangu mara ya kwanza nilipokuona ukitapika tapika pale. Sikutaka tu kukwambia. Haya, amka twende kwa huyo jamaa yako aliyokufanyia mambo. Amka.
Ah, mama.
Amka twende.
Alwatan. Rebecca, ndo mimi Aliwatani mwenyewe baba.
Nimekuita hapa, nimeletewa kesi na huyu mama. Kama mwanzo ulimtorosha mtoto wake, umenielewa? Mwanzo ulimtorosha mtoto wake, na pia wamekuja tena hapa, wamerudi tena kama kuwa umemtia ujauzito, naonekana ujauzito huu ni wa kwako.
Ndio mwenyekiti. Mwenyekiti, Ndio, huyu mwanamke mimi namjua. Kweli huyu binti niliwahi kukutana naye, lakini ni mara hii mara moja tu, tena cha fasta fasta.
Wewe unasema maneno gani wewe? Unaongea nini wewe? Usilete kichaa hapo. Umemteka mwanangu ana siku ya 4. Mwanangu karudi nyumbani tayari ana matatizo. Leo unakuja kuongea ujinga wako mbele ya mwenyekiti hapa. Tena uwe na adabu wewe. Hivi unaweza kaongea maneno yao mbele yangu mimi? Mwenyekiti sio muona huyu. Mshenzi nini? Muone ile mijindevu.
Hivi wanataka. Kwa hiyo unatuona sisi hapa tunakuwa wote hatuna akili. Unatuona si wadogo. Eh? Wewe unaongea huo ujinga eti nimefanya naye mara moja tu. Kwa hiyo mara moja ulichora chini ukafanya au? Subira naye yule. Nitakuja katikati ya midevu yako hiyo. Unaongea ujinga gani hapa wewe? Nitakunyosha sasa hivi. Sipendi ujinga mimi. Unazungumza nini wewe? Wewe shezi nini? Au niko wewe? Sasa sikia nikwambie. Sheria ya hapa, ukifanya mapenzi bila idhini ya mamake au babake, inapaswa umuoe, inabidi umuoe yule binti. Muoe yule.
Ah, mimi siwezi kuoa, maisha yenyewe magumu, nitamuoa vipi?
Eh. Sasa kipindi unafanya hujajua kama hali itakuja kwangu mpaka ukaenda naye kumpeleka ndani.
Kwa hiyo kazi yako wewe kuchezea watoto wa watu. Ukishawatia ujauzito tayari unapita hivi, si ndio?
Yaani kati midevu yako hiyo wewe. Unaoa huoi?
Mimi siwezi kutunza matumbo mawili.
Ah, okay.
Mwenyekiti, kama tunashindwa kuelewana, basi sheria ifuate mkondo wake. Kwa sababu kwanza huyu kijana ni mjeuri na maneno anayozungumza nadhani mnayasikia.
Uweze, wewe jeuri eh? Simama. Simama. Ondoka. Ondoka.